Wakati mwingine tena ama session nyingine tena ya GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na DJ Sma pamoja na Ali Masubi. Moja kati ya stori kubwa zingine mwishoni mwa wiki ni ziara ya rais wa Urusi Vladimir Putin, ambako amekwenda kule wanapaita Pyongyang, au sio?
Pyongyang.
Kwa mzee Kiduku.
Hii ni ziara ya saa 24 tu.
Mm.
Yeye kafika kule saa 24 kasepa, lakini vitu vyote muhimu vimefanyika.
Imefanyika.
Mikataba imesainiwa, mikataba ambayo imesababisha shida. Sasa story kubwa ambayo ni latest sasa hivi ni kwamba meli ya kubebea ndege zile wanaziita aircraft nini?
Aircraft carrier. Carrier.
Carrier inayotumia nishati ya nyuklia ya Marekani imewasili Korea Kusini kwa ajili ya mazoezi ya kijeshi ya mataifa matatu yaliyolenga kuongeza mafunzo ya kijeshi, siku chache baada ya Korea Kaskazini na Urusi kusaini makubaliano ya ulinzi wa pamoja kulindana.
Carrier. Mm.
Meli ya kubebea ndege ya kivita ya jeshi la wanamaji la Marekani Theodore Roosevelt imewasili katika kambi ya wanamaji ya Busan asubuhi ya Juni 22, jeshi la wanamaji la Korea Kusini lilisema katika taarifa. Kuwasili kwa ndege hii ya kivita, kuwasili kwa carrier hiyo ya kubebea, meli ya kubebea ndege za kivita kunadhihirisha misimamo thabiti wa ulinzi wa pamoja wa muungano wa Korea Kusini na Marekani na azma yao madhubuti ya kujibu vitisho vinavyoongezeka kutoka Korea Kaskazini. Meli hiyo inatarajiwa kushiriki katika mazoezi ya pamoja na Korea Kusini na Japan mwezi huu. Pyongyang imekuwa ikilaani mazoezi ya pamoja kama haya kama mazoezi ya uvamizi. Hii yote imetokana na ule mkataba ambao wamesign. Kwa hiyo sasa hivi ukivamia Korea Kaskazini, Urusi anaingia. Ukimvamia Mrusi, Korea Kaskazini anaingia. Imeandikwa kwenye kitabu, kwenye mkataba. Sealed. Hiyo ina maana gani?
Kwanza wame sign kitu kinaitwa Mutual Defensive Pact, kwamba iwapo mmoja atashambuliwa mwenzie ana wajibu wa kwenda kumsaidia. Ila kitu ambacho mpaka sasa hivi analyst wengi wanajaribu kujua ni details. Yani wamesema tu hivyo, lakini haijajulikana kwamba iwapo utavamiwa inabidi wewe uje kunisaidia mimi upigane na mimi, au unalazimika tu kunipa silaha ili niweze kujidefend.
Hivyo tu.
Umeona? Au tunapigana wote, yani kuna au unapeleka, yes.
Au unapeleka wanajeshi kabisa au nini?
Kwa hiyo haijaelewesha ni kwa kiwango gani, kwa sababu hata ndani ya NATO kuna kitu kinaitwa Article 5.
Yeah.
Article 5 inamaanisha an attack on one is an attack on all. Ukimshambulia mmoja ni sasa umemshambulia wote. Ila
Okay.
baadhi ya nchi sio lazima ziende zikakusaidie. Ndio maana Hungary ambayo ni member wa NATO kasema mimi sitoshiriki katika vita vya NATO dhidi ya Urusi. Wana kwamba NATO wako kwenye maandalizi ya kumshambulia Urusi, kuingia kwenye vita dhidi ya Mrusi, na akasema yeye hatoshiriki. So kuna details ambazo mpaka sasa hivi hazijawa wazi, ila kuwepo kwa mkataba huo kwanza ni game changer, yani inabadilisha vitu vingi sana. Alafu kama ulivyosema ni masaa 24, lakini kabla ya hivi vitu kutokea, na ndo huenda watu wengine wakaja kuelewa vizuri, sio kwamba majadiliano huwa yanafanyika kipindi hicho. Ile huwa ni wanaita nini, kama inauguration ceremony or it's just a ceremony ya kutia saini. Hivi vitu vishadiskasiwa muda mrefu na huenda vimechukua miezi, kwa sababu kuna a lot of complication. Je, wewe ukiwa ndo mchokozi ukamchokoza mtu fulani kiuchokozi na wewe ndo una makosa, je, mimi nalazimika kuja kukusaidia? Je, utaniingiza mimi kwenye matatizo kwa sababu ya ujinga wako?
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kuna vipengele vingi ambavyo lazima wakae wasaini, wakubaliane na itakuwaje corridor za mawasiliano, tutapeaje silaha. Unajua mkisha saini kitu kama Mutual Defensive Pact, lazima hata aina za silaha mnazotumia ziwe zinaingiliana. Kwa sababu mfano kama unatumia risasi ya 7 mm alafu mimi natumia 5 mm, nitakusaidiaje mimi silaha? Kwa hiyo kuna vipengele vingi sana ambavyo lazima mkae mvidiscuss. Kwa hiyo inamaanisha kwamba haya majadiliano yalishafanyika muda mrefu, wamekuja tu kusaini na kutia na kudhihirishia ulimwengu yaliyosainiwa hapo. Ila mimi nisingependa kuongea sana kwa sababu uchambuzi wa hii ziara tayari nilishauweka upo SnS. Mtu ambaye anataka kwenda kucheki anaweza kucheki, lakini sitaki kuongea ndani sana.
Okay.
Kuna mengi actually ya kuongea zaidi ya ile.
Yes, zaidi ya hiyo sawa.
Tumeona kwamba baada ya Urusi kusema kwamba iko tayari ama kama ambavyo ilisema kwamba itaweza kuzipa nchi zingine silaha ambazo ni maadui wa Marekani na nchi za Magharibi. Tuliona Korea Kusini ikasema na yenyewe pia inafikiria siku moja ama iko tayari kuweza kupeleka silaha Ukraine, kwamba tit for tat. Na hii maana yake hii ni kauli inaongeza uadui mkubwa uliopo unaoendelea, maputo actually yanaendelea kati ya Korea Kusini na Korea Kaskazini. Kauli hizi zinamaanisha nini? Naona kama vile Korea Kusini na Korea Kaskazini zinaingia kwenye stage nyingine mbaya zaidi ya uhasama.
Kwanza kabisa tukiliangalia hili jambo, kwanza kabisa nitatoa historia ya dakika moja au mbili. Mimi wanapenda sana kuanza kwenye historia. Haya mataifa, kwanza taifa la Korea lilikuwa ni taifa moja tangu enzi za Goguryeo. Yaani Goguryeo ilikopo ni Goguryeo, tunasema ilikopo kipindi cha falme tatu ambayo ilikopo Goguryeo, Baekje and Shilla. Ikaja Joseon, ilivyokuja Joseon, ikaja Goryeo. Goryeo ikaja ikazaliwa pale. Yaani yule Taejo, King Taejo alikuja akaziunganisha zote. Ndo akapata ule ukubwa sasa, ndo kwa ule ukubwa ambao Korea ilikuwa nao yote ikiwa moja. Lakini Goryeo ilienda ikaanguka nadhani miaka karne ya 10 kule mwaka 930 na kitu, ikadondoka, ikaanza ufalme mwingine tunasema Joseon. Joseon ukaja ukaenda, ukaja ukawa replaced, yani ukabadilishwa na Korean na Korean dynasty, ambao huu Joseon sasa ndo tunasema ulikuja mpaka miaka elfu moja mia ukaja paka miaka elfu moja kama 980. Yule mfalme sasa ambaye ndo unajua wanatawaliwa na zile tunasema dynasties, yani ufalme kama we ni Bro Frederick, ina maana Bro Bundala, jina la ukoo lile Bundala linaenda, yani ni Bundala mpaka mwisho. Kwa ile Joseon ilitawaliwa na ule ukoo unaoanziwa na Yi.
Yeah.
Wa kwanza alikopo ni Yi Song-gye ambaye na yeye ni King Taejo, ndo aliitafuta ile Joseon, aliizalisha Goryeo ikadondoka, ikaanza ile ikaanza hii Joseon. Sasa hii Joseon mpaka yule wa mwisho King Gojong, na yeye jina lake linaanziwa na Yi, ambayo baada ya kuibadilisha ikawa Korean Empire au ufalme wa Korea. Kilichokuja kutokea sasa, ule ufalme wa Korea ukadondoka. Ulidondoka mwaka 1910, Japani ikaja Japani, nchi ya Japani ikaja ikafanya annexation, yani ikaitawala. Kwa hiyo ilivyoitawala ikafuta ile Korean Dynasty, ikawa ni koloni lao la Japan. Wameitawala paka wamekuja kuidondosha baada ya vita vya kwanza vya dunia. Japani kuwa kashindwa kwa sababu Japani alikuwa upande ambao ni upande wa Ujerumani. Kwa hiyo walivyoshindwa walishindwa pamoja, tunajua Hiroshima na Nagasaki.
Yeah.
Kwa hiyo sasa Marekani na Urusi walikuwa upande mmoja, yani Soviet na Marekani walikuwa upande mmoja, ndo wakawa wanaangalia sasa hii Korea tumeshaishindwa kwa Japan, tunaifanyia fanya vipi? Wakagawana. Kusini akachukua Marekani, kaskazini akachukua naniliu Soviet. Kwa hiyo baada ya kaskazini kuwa Soviet ndo wameichukua sasa, iko chini yao na waliweka na ule mstari ambao ni wa demarcation, umeona? Sasa likaja swala la nyie kila mmoja ijitawale. Umeona? Nadhani kama nakumbuka vizuri mwaka 1900 na kama na nimesahau kidogo, lakini miaka michache baadaye Korea Kaskazini Kusini wakapata utawala wao, yani rais wao, ndo Jamhuri ya Korea hii, unaona hii Korea Kusini ikaanza. Alafu huku kaskazini ndo ile DPRK, Democratic Republic ya Democratic DPRK, Democratic Republic ya Korea ikaanza na ikapatikana, ambao huku Democratic Republic of Korea ilikopo chini ya Kim Il Sung, si ndio? Yule babu yule ambaye babu yake na Kim Jong Un.
Mm-hmm.
Umeona, yule ndio akawa sasa ameichukua nanili, yule ndio akawa kipindi hicho sasa wanapata ule uhuru, yeye akawa ana mamlaka. Kwa hiyo kule wamepata rais, walipishana kama mwezi mmoja tu, hawa Agosti, hawa wakapata Septemba, hawa wakapata utawala wao, hapo ndo Wamarekani wakatoka. Sasa mwaka 1950 vinaibuka vita vya kwanza, wanapigana vita vilivyokaa miaka mitatu, ambao Korea Kaskazini sasa huyu babu yake na huyu kiduku walienda kushambulia ile ili lengo waiunganishe nini pamoja, Yani zile ziwe kitu kimoja kama zilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo walivyoenda kuishambulia Korea Kusini, kilichokuja kutokea baadaye vita vile vikashindikana, ndo tukapata hii tunaita demilitarized zone au tunasema DMZ. Ile ndo ikapatikana hapo kwamba bwana nyie bakini huko, lakini ili kuepusha hizi clashes, kwa sababu ule mstari uliokuwepo mwanzo ulikuwepo ni mstari tu kama mpaka, ili paepuke clashes wanajeshi na nini, kuwe kuna umbali fulani. Kwa hiyo kuna ule umbali umekaa ambao ndio hiyo demilitarized zone, kwamba pale haitakiwi wanajeshi wote waingie na nini, na ndo tunaona juzi hivi siku hizi za karibuni baada ya mivutano kuongezeka, Putin na nini alivyotoka, kuna wanajeshi wa North Korea walienda pale kwenye ile DMZ, na kuna siku Henry aliongelea, wakaenda pale wakawa kama wanaweka weka mabomu na kuweka mabomu, ikabidi wanajeshi wa South waweze kupiga risasi juu. Kwa hiyo hiyo ndiyo historia uadui na uhasama. Ni ndugu kabisa, walikuwa kitu kimoja kama nilivyoelezea kutokea huko Goryeo miaka na miaka, kama Joseon ilikaa kwa miaka 500, utawala wa Joseon miaka 500, unaweza ukaona yani ni
Kwa hata lugha yao ni hiyo hiyo moja.
lugha ni hiyo hiyo moja, tamaduni hamna chochote, kila kitu ni hiyo hiyo, hata majina yao ni ya mamoja.
Hawana tofautiana.
Kama hawa tunaona ni kina Kim, jina la ukoo ni Kim. Kwa hiyo kitakachobadilika ni ile Kim Jong Un.
Na actually wao jina la mwisho ndo linakuwa la kwanza.
La kwanza libadilika, linakuwa
Yaani kama Bundala Frederick.
lile la ukoo ndo linakaa mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo ili la pili sasa ndio huwa linakuwa linabadilika. Wanasema ili la kwanza linakuwa ni house name, yani ukoo gani. Hata hapa kuna maukoo, kuna koo ambazo hazibadiliki, unakuta kama ukoo wa fulani, huo ni ukoo huo. Kwa hiyo hivi ndo huo ndo uhasama wao.
Yeah.
Sasa tunakuja kwenye hii trip. Hii trip ni trip ambayo kusema kweli, lakini kabla yote unaweza kuona kuna history. Hao wana history na America, hao wana history na Usovieti, yani Urusi.
Yeah.
Kwa hiyo hii trip imekuja ni katika kipindi ambacho kusema kweli kina tension, na ni trip ambayo ilifunika habari nyingi. Hata Gaza kusema kweli tulisahau kwamba kwa hizo siku kama 5 zilisahaulika, yani habari zake zilikuwa zimefunikwa kimataifa.
Kwa muda huo, yeah. Ah, ilikuwa noma sana.
Habari ambazo zilikuwa zinalika sana ni hizi.
Trip nzito hiyo.
Ilikuwa ni trip nzito na West waliongea sana. Tunaona ubalozi hadi wa Vietnam kule ambako baada ya kuwa katoka North akaenda kule Vietnam, waliongea wakasema kwamba hatakiwi afanye vile. Wakawa wamesema kwamba hatakiwi kwamba wakawa wamelani wakasema kwamba Vietnam hawatakiwa wampe coverage ile Putin. Putin ina maana kwa kufanya hivyo yani wakawa kama wamelani, lakini Pentagon waliongea kuongelea trip nzima ya Putin kwenda North Korea, wakaongelea huku. Yani walikuwa concerned. Tunaona yule Pat Ryder ambaye anakuwa ni msemaji wa Pentagon. Unajua Pentagon ukiona inaongelea kitu mara nyingi ni yale mambo ya security, yani mambo yanahusu yani usalama wao, ndio unaona wame step in wameongelea. Umeona wakawa wameongelea hilo jambo na nini, wakalani sana. Ni jambo ambalo NATO wenyewe waliongea wakalani. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa ni kubwa sana. Na umeongelea jambo la silaha. Silaha kusema kweli North Korea amekuwa anapeleka, lakini haijawa confirmed. Yani ile ya wazi wenyewe hawajasema kwamba sisi tunapeleka au Russia hajasema sisi tunapokea, lakini kutokana na silaha ambazo zimekuwa zinaonekana kule vitani, kuna mabaki yamekuwa yanaonekana, yanaonesha kabisa hizi zimetokea wapi? Korea. Lakini kuna kitu aliongelea Sma akasemaje? Na silaha ambazo zimepelekwa kwa makadirio South Korea walisema wanahisi zilipelekwa zaidi ya container 6. Zilipelekwa container za nini? Wanasema kwamba unajua unaangalia North na nini, wanasema silaha ambazo zilipelekwa ni artillery shells zaidi ya milioni 3. Artillery shells ni makombora, ni mizinga.
Mizinga.
Tukisema makombora tunaenda mbali, ni vitu vikubwa. Ni mizinga ya vifaru. Hiyo ndio artillery shells ambao inakuwa kama kuna kitu alikiongelea Smap akasema kunakuwa kuna milimita zile, na mara nyingi milimita ili wasipishane zinakuwa ni zile zile. Na ukiangalia North na Russia na North wana ule yani silaha zao, hata ukiangalia teknolojia ya huyu North imetokea Usovieti. Ukiangalia sijui haya ana makombora ambao ni yana jamii ya zile Iskander, lakini inasemekana kuna makombora ya Russia yanaitwa Iskander, hayo ni makombora. Inasemekana North Korea ana makombora yake ambao ni yani ameyamodify tu yale yale, yani teknolojia yake ni ya kule kule. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hivyo kuhusu silaha, lakini kuna zile wanasema 155 mm, ambao 155 mm ukileta kwenye sentimita inakuwa kama ni sentimita 15. Umeona? Wanaita zile zinakuwa ni mamizinga maalum kwa ajili ya mizinga. Ile Unajua kuna vifaru alafu kuna ile mizinga, unaona ile inayotoa heshima. Wanaita howitzer wenyewe, wanaita howitzer. Sasa yale mabomu yake yanayowekwa, yani zile shells zinazowekwa mule 155 zile inasemekana North Korea mpaka alifanya shipment ya kama 500,000 kwenda Urusi, kupeleka Russia kama 500,000.
Peleka Russia.
Sasa tunaweza tukaangalia Urusi kwa nini anahitaji silaha kwa ajili ya kuendelea na vita vyake vya, kwa sababu tunamsifu kila siku Urusi anazalisha silaha nyingi, kwa nini anahitaji hizi za North Korea? Cha kwanza kabisa, Urusi ameangalia sehemu ambazo angeweza kupata silaha hizi cheap, lakini vita hivi DSMA ndugu yangu hapa amekopa kuna kitu anakigusia. Vita vya North Korea na I mean vya Urusi na Ukraine vimefikia katika sehemu moja tunasema ni battle of attrition.
Ukraine na Russia.
Kwamba tunafikia kwamba vita nyinyi ni wabishi, mimi nataka niwaweke kwenye, yani Mrusi anasema mimi nataka niwaweke kwenye negotiation table, si ndio? Nyinyi hamtaki. Sasa mimi najua mtaishiwa tu. Umeona? Mimi sina mifumo na miundombinu nazalisha, kwa hiyo tunaingia kwenye battle of attrition. Na sasa hivi wana waziri wao yule waziri ambaye ni mchumi. Umeona? Kwa hiyo wanaangalia wapi tutapata silaha ambazo ni cheap. Na ukiangalia mkataba wao na North Korea ni kama mkataba ambao ni barter trade. Yani ukiangalia North Korea wanabadilishana chakula. Umeona? Anahitaji zaidi chakula. Umeona? Kwa hiyo kuna silaha kama hizo ni mabadilishano ambayo yatakuwa in worth, yani sio bilateral currency, ni chakula. Kwa hiyo unaangalia ni yani unaweza kuona economically na umuhimu gani. Na nimekwambia artillery shells na hizo howitzer, unajua msingi wa vita ni hivyo, ni vifaru kuweza kushambulia maeneo ya adui, zile positions za adui, nadhani hichi kitu nimegusia, lakini pia mizinga kuweza kushambulia, vile ndo vinaanza kulainisha. Hivi vingine vinafuatia tu kama ndege na nini na nini, lakini yani vinavyoanza kulainisha au kumpiga adui ni hivi hivi, lazima uwe navyo vya kutosha. Kwa hiyo unaweza ukaona panakuja pana umuhimu kiasi gani, japokuwa kuna makombora inasemekana yametoka. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona hii hatua hii sasa ya Urusi kuwa wameenda safari hii kwenda imekuwa ina umuhimu kiasi gani. Lakini kitu kingine pia ni teknolojia, kwamba ambacho Mrusi anaweza kamuofa North Korea. North Korea amekuwa kwa muda mrefu sana, na hichi ndo kimewatisha au kimewaogopesha. Kuna kitu nimeongelea deterrence. Deterrence ni uwezo wa North Korea ni moja ya kwanza ni nuclear nation, unatakiwa ujue hicho kitu. Ni moja ya yale mataifa 9 yenye nuclear yani capability, yani yamekuwa declared kabisa. Katika yale mataifa ambayo ni taifa la nuclear halijawa declared ni moja tu, Israel. Lakini mengine yote yamekuwa declared, yani inajulikana. Sasa North Korea wenyewe ni nuclear nation, lakini wana deterrence ya kupiga paka United States. Yani ndo taifa ambalo kama wana intercontinental ballistic missiles zile wana uwezo wa kuipiga Marekani. Lakini sasa kuna teknolojia ukiongelea labda kama teknolojia ya satellite, uwezo ukafanya hivyo vitu huna satellite ya kutosha. Wamerusha satellite, wamefeli mara kibao kurusha satellite mara kibao. Yani kabla hajaenda Septemba mwaka jana, Kim Jong Un hajaenda Urusi kwenda kutembelea ile ziara yake, walikuwa wameshafeli mara, yani majaribio zaidi ya matatu wanafeli. Lakini baada ya kuwa kaenda kule Urusi, akawa katembelea, baada ya muda mchache inasemekana pia kuna wanasayansi wa Urusi ambao walienda North Korea. Na baada ya kuwa wameenda North Korea, North Korea akafanya jaribio lililofanikiwa, na kama unakumbuka lilionyesha picha za walitoa picha za White House na baadhi ya sehemu za Marekani za satellite. Walionyesha picha za satellite, ile ni spy satellite. Wao satellite zipo za aina nyingi, ile walirusha wao wenyewe ni spy satellite, wakaonyesha pia na baadhi ya maeneo base za North Korea, za South Korea wenzao mule nchi ya South Korea wakaonesha. Lakini juzi juzi hapa tunaona pia wamefeli jaribio lao la satellite, wamefeli. Kwa hiyo bado wana lag, lakini ukiangalia mabingwa wa hayo mambo ya kurusha tangu miaka hiyo dunia, yani miaka 50 na ngapi tangu hizi teknolojia za satellite zinaingia, ni Warusi, mainjinia wao na wana foundation hiyo. Kwa hiyo ukiangalia hapo ndio maana walikuwa concerned wa Marekani, yani ni kitu ambacho wame upgrade mahusiano yao. Kama kuna vitu walikuwa hawezi kuwa access mwanzo, North Korea alikuwa hawezi kuvipata mwanzo, mahusiano ya sasa hivi yanamwezesha kupata.
Okay.
Lakini kitu kingine ambacho cha mwisho naweza nikamalizia, kuna kitu kimoja tunatakiwa tuangalie kwamba tangu kuisha kwa vita vya dunia au dunia ilivyoanza, kulikuwepo kuna yale mahusiano yale kwamba mimi nakuwa kaka yako wewe, yani kijeshi. Hatuongelee hapa BRICS, hatuongelee EU, yale sio mahusiano ya kijeshi. Walichofanya sasa hivi wametengeneza mahusiano ya kijeshi. Hata kama ndugu yangu amesema hawaja disclose zile Information. Najua mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja kwamba Mrusi sasa hivi tuna na moja, ukiangalia sababu ya vita vya kwanza vya dunia, vita vya pili, ni haya mahusiano ya kijeshi. Watu fulani walikuwa wanatengeneza kikundi chao. Kama tunaona vita vya pili Ujerumani, Ottoman sijui no Ujerumani sijui Japan walikuwa wametengeneza muungano wao. Marekani na wengine walikuwa na muungano wao. Ile ilikuwa inachochea. Sasa hivi kupatikana kwa vile vita vile vya kidunia. Sasa hivi tayari tunavyoongelea sasa hivi kitu ambacho kilikuwa hakijatokea, tayari tuna huu muungano umepatikana wa kijeshi mwingine. Kwamba mimi wewe ninaweza nikakusaidia utakaposhambuliwa, wewe unaweza ukanisaidia nitakaposhambuliwa. Hata kama anasema haijawa disclosed, lakini tayari tumeshapata mkataba mmoja. Huu mkataba haujatokea kwa Russia kuingia na China. Either pengine Russia, kwa sababu Russia na China pia wana mahusiano makubwa, umeona, na tunajua Putin alitoka. Kwa hiyo inawezekana pia China wanajua vizuri kilichotokea, lakini kutokana na position yao wao wenyewe walioamua kujiwekea hawawezi kufanyaje kuiweka. Lakini haya mahusiano, aina hii ya mahusiano ni huwa mahusiano ambayo ni very rare, kwa sababu ni mahusiano mimi nikishambuliwa unisaidie. Kwa hiyo binafsi yangu mimi, kwa maoni yangu ni hayo, labda na mwenzangu kama
Yeah. Umalizia vizuri sana, nataka nimuulize Ismail. Unakumbuka ulinitumia ile story ya China kuona wivu. Ikoje hiyo?
So China yuko a bit uncomfortable na uhusiano huu, kwa sababu pamoja na kwamba Mrusi pia ana mahusiano mazuri na North Korea, lakini China ndo amekuwa kama big brother wa North Korea kwa muda mrefu. Marekani and the West wanajua kabisa hawana cha kumfanya North Korea kwa sababu hawana pa kumshika. Na actually juzi kwenye makala niliongea moja ya faida ya uhusiano huu ni usalama au ulinzi dhidi ya vikwazo katika Baraza la Umoja wa Mataifa, kwa sababu Mrusi ana veto. Juzi kati kabla hata haya, Mrusi alitumia veto yake kumkingia kifua North Korea asiwekewe vikwazo vya ziada. Sasa njia pekee ambayo West wanaweza wakaibana North Korea ni kupitia kwa Mchina, kwa sababu Mchina amekuwa na uhusiano mzuri sana na biashara na vitu vingi sana vimekuwa North Korea anakuwa anamtegemea zaidi ya Mchina. So Mchina anawekwa kwenye a tight spot. And actually wakati Putin kaenda kwenye ziara hiyo, China alituma delegation kwenda South Korea. Sasa ukianza kujoin dots, muda ambao huyu anaenda huku na North, na China pia anatuma delegation kwenda South Korea, kidogo inaanza kuzua viswali swali, lakini wasiwasi wa Mchina, unajua hata Mchina uhusiano wake ambao umeboreshwa sasa hivi kati yake na Mrusi ni kitu ambacho inaitwa a marriage of convenience. Mchina amelazimika kuwa karibu na Mrusi kwa sababu ndo mtu pekee ambaye anaweza akamkingia kifua na akamsaidia. Ila Mchina ni mtu ambaye anajali zaidi biashara zake yeye kushinda vitu vingine. And currently watu ambao wanaongoza kufanya nao biashara ni Marekani na Europe. Kwa hiyo pamoja na ukubwa wa economy, uchumi wa Mchina, lakini uchumi huo soko lake kubwa ni Marekani na Europe. Kwa hiyo wanaweza wakambana yeye, na actually wameshaanza kuongea baadhi ya viongozi wa Marekani na Europe kuhusu kumwekea vikwazo yeye Mchina ili ambane North Korea. Kwa hiyo Mchina yuko very uncomfortable sasa hivi na hichi kitu, na kwa kweli itakuja itamcost, kwa sababu pamoja na Mchina sio mzuri sana wa kutake sacrifice. Ukiangalia kwenye historia yake, ni mtu ambaye sio mwepesi sana wa kutake sacrifice, tofauti na Mrusi. Sasa hii inaweza ikaja ikamcost kwa sababu inatakiwa asimame unconditionally na Mrusi pamoja na North Korea pamoja na Iran, hata kama atatishiwa kiuchumi. Kwa sababu gani? Iwapo yeye hato msupport, mfano so far Mchina hajamsupply Mrusi silaha zozote. Vitu ambavyo amemsupply ni industrial pamoja na dual use, vitu ambavyo vinaweza vikatumika kiraia pamoja na kijeshi.
Yes.
Ila tayari Marekani, mkuu wa majeshi wa Marekani alishatangaza mpaka kufikia 2027 watapigana vita na Mchina. Sasa iwapo Mchina hatoonyesha cooperation nzuri na wenzie wakati wao wako kwenye shida, mambo akimgeukia kwake na wenzie wakiamua kuplay the same kama yeye alivyo, atakuwa na wakati mgumu sana. Na moja ya vitu ambavyo Zbigniew Brzezinski, think tank, mtu ambaye ndo aliplan kila kitu mpaka hivi vita vya Ukraine ambavyo vipo, aliviplan tangia 1997, alisema whatever you do, chochote mtakachokifanya, msiache Urusi na China wakawa karibu. Umoja wao ule utakuwa ni tatizo kubwa sana kwa West. And walichokifanya West, NATO especially, Biden amezisogeza hizi nchi mbili, zimekuwa karibu, japokuwa chini kwa chini kuna baadhi ya vitu ambavyo hawaendani, baadhi ya misimamo yao. So Mchina anajikuta yuko kwenye wakati mgumu sana, na tutegemea pakati ataikiwa baadhi ya vikwazo yeye kwa sababu ya kumsupport North Korea. So anakuwa yuko uncomfortable kwa sababu Mchina anataka, yani kibiashara, anataka biashara yake izidi kufanya vizuri. So anapoguswa pale anakuwa na wakati mgumu, kwa hiyo inamfanya kuwa very uncomfortable. Yes.
Na hapo hapo kwenye position ya Mchina, mimi nilikuwa nataka niongee kidogo. Unajua tukimwangalia Mchina position yake imekaaje? Mchina kwanza kabisa kwa sasa hivi tayari amekuwa anashambuliwa on all fronts, na yeye anajua Marekani inafahamika. Ukiongelea GDP ya dunia, Marekani anaongoza kwa zaidi ya dola trilioni 28. Unafuatia Mchina ana trilioni 18. Hilo gap unaliona hapo, lakini ana catch up kwa spidi sana. Kutoka wale pale Marekani na Mchina wale wako dunia yao waache, kwa sababu anayefuatia anafuatia na dola trilioni 4. Anayefuatia anafuatia Ujerumani, sio? Ana dola trilioni 4, wanafuatia kina Japani. Umeona, unashuka mpaka unakutana na kina Urusi wana trilioni 2 point. Umeona, unaweza ukaangalia hapo. Sasa point yangu ni nini? Mchina mwenyewe sasa hivi Marekani anajua kabisa China yani ndo powerhouse, yani economic powerhouse, wana watu wana nini, wanakuwa na mashambulizi yamekuwa ni makubwa, yamekuwa unaangalia tariffs, amewa pressure Europe mpaka na wenyewe wame impose tariffs. Umeona, ambao unajua kabisa ni trade war, yani hamna reason. Umeona? Sasa hivi tunavyoongea kuna issue ya Tibet. Wametuma wawakilishi kule, yani ile issue ya Tibet kwamba ule uongozi uliokuwepo Tibet wa kina Dalai Lama waweze yani kupitishwa bill maalum kabisa, yani sheria maalum, ina maana watakuwa wanaisupport Tibet kama wanavyoisupport Taiwan. Umeona, na Tibet yani ijitawale. Unaangalia yani ni kama strategy maalum kumkeep busy China na kumwattack. Yani anashambuliwa pande zote. Lakini wewe Mchina unamuongelea kwanza kabisa hii kwa mgu mimi huyu Mchina unamuongelea, ukiangalia kuna issue ya Taiwan. Mchina kila mtu ana speculate. Ukienda hapa wachambuzi wakubwa, waandishi wa habari wakubwa duniani wana speculate kwamba China ataiattack Taiwan. Wana speculate, yani wanahisi, wanaweka hisia kutokana na mambo yanavyoenda. Huyu rais mpya huyu Lai Ching-te, yani ukiangalia the way wa rais wa Taiwan anavyo sera zake na nini, unaona kabisa Russia anafanya mahesabu ya kuishambulia Taiwan.
Ila
Umeona?
China.
hapo juzi juzi siku mbili Xi Jinping amesema Marekani wanatulua, wanatutengenezea mazingira sisi, wanatutengenezea mtego tuishambulie Taiwan na sisi hatutoingia kwenye mtego huo.
Sawa, hamna shida. Lakini ukiongelea hivyo, China mwenyewe kuna moves ameanza kujiandaa in case kama ataishambulia Taiwan. China ananunua sana dhahabu. Maana yake ni nini? Ananunua dhahabu, tumewahi kutoa report kama njugu, yani ananunua, hamna nchi inanunua dhahabu kama China, hasa baada ya vita vya Ukraine. Kwa sababu ndo the only wanasema dhahabu ni ile tunasema ni kama immunity kutokana na vikwazo. Inasemekana anataka aulinde uchumi wake ni kesi ataishambulia Taiwan. Yani haishambulii Taiwan sasa hivi, na kuna reason nyingi mimi naweza nikasema hawezi akashambulia, lakini hali inaenda hivyo. Kwa hiyo point yangu ni nini, nikirudisha kwenye mada yetu kuu ya Ya trip ya Putin na au mahusiano yale ye anachukuliaje, yani position yake ikoje? Mimi position yake ninavyoiona kwa ile trip, yeye hawezi akafanya chochote. Yani kwake yeye mimi naona haina ubaya tena, atakuwa anafahamu kabisa. Atakuwa anafahamu kwa sababu gani? Atakuwa anafahamu kwa sababu yani mahusiano kama yale, kusema ukweli, kwa sasa hivi kwa wao wenyewe wamekuwa China na Urusi wamekuwa wanakutana, wanajadiliana, yani hamna atakachokifanya Urusi China akijui. Sema ndo vile kila mmoja ana national interest zake, Mrusi ana national interest zake, China ana national interest zake, lakini ili Urusi angeweza kupata silaha, anajua kabisa North Korea alikuwa na stockpile ya kutosha na masilaha mengi sana hayo mavifaru tangu muda huo muda za Soviet na nini, alikuwa na uhakika pale angeweza kupata bila masharti yoyote. Kwa hiyo kwa mimi naona position ya Mchina, naona Mchina anafahamu iko fair kabisa, lakini ni hivyo,
Okay, kama hana haja ya kuwa na wasiwasi, sio?
sioni kama atakuwa na haja sasa.
Sawa, sasa tuongee vitu vya rais laini laini vilivyotokea. Of course tuliona ile video ulielezea walipokuwa wanaendesha gari na nini nini.
Yes.
Kuna tweet moja niliona, "This MFs, why are they so happy?" Unaona, kwa maana ya walipokuwa kwenye gari pale.
Yes, wako happy nini?
Bana, Kim alikuwa happy sana I say.
Lazima fly ile gari ile sio ya mchezo, au ni ile gari ile limousine ile kama alivyosema ndugu yangu.
Alikuwa anachekelea nini ile bwana I say. Alafu ya pili
Ya pili, yes.
Ya pili, hii ya pili.
Vladimir, unajua nini weakness ya The Rock, Dwayne Johnson. Anasema anapenda sana kuzawadia watu magari, ndio waga weakness yake, udhaifu wake. Yani zawadi kubwa anayowazaga yeye ni kuwapa watu magari.
Magari.
So nahisi pia Vladimir Putin pia naye ana udhaifu wa kutoa zawadi za magari kwa watu wake wa karibu, sababu hii ni limo ya pili, si ndio?
Sema nahisi amemjua Kim Jong Un.
Sio kwa
Unajua Kim Jong Un mwenyewe inasemekana udhaifu wake.
Ah?
Sio inasemekana ni magari, sio hivyo smart.
Anapenda magari.
Yeah, udhaifu wake ni magari.
si
Hata ukiangalia kabla hii ya haya magari mawili, tayari North Korea alikuwa na magari, yani alikuwa anatumia magari na ilikuwa inajiuliza haya magari yameingiaje mule.
Ah.
Alikuwa anatumia Benz, Mercedes, na ikawa inaulizwa yule ana sanctions, hivi vitu amewezaje?
Ah.
Ikasemekana kwamba vinapita kupitia China.
Yeah.
Umeona? Yani ana maisha fulani yeye anaishi kwamba ni yale maisha hata kama yuko North Korea na vitu ambavyo anaweza kuvipata, ndo anasema black market sijui na nini, wanasemekana wale wana kuna pesa zinaibiwa, wana mahackers wanaiba pesa duniani, ndo walikuwa wanaweza kufanya hivyo vitu na kununua luxuries au anasa hizo. Maana yule katokea yule kakulia West, unajua Kim Jong Un, yule kakulia West, yani kweli ye kasomeshwa huko nje, yani Ulaya, kasomea Ulaya na nini, ndo akaja kutawala nchi, yani alikuwa anatengenezwa hivyo.
Yeah, mtoto wa kishua.
Kwa hiyo hiyo ya pili, na ni gari lazima afurahi, ile gari ni nzuri.
Yeah.
Kwanza ukiangalia kile kioo kile ni bullet, yani ile gari inaonyesha ni presidential, yani standard, ni bulletproof kila kitu, yani lazima afurahie.
Yeah. So nilikuwa najiuliza mwanzoni kwamba hawa watu watakuwa na communicate vipi, watakuwa na wasiliana vipi.
Lazima afurahie.
So actually ilikuwa ni kila mmoja na mkarimani wake. Kwa hiyo wanaongea, huyu anasema nani, wale wakarimani wanakuwa pamoja hivi kama wanacheka na wao.
Yeah.
Yani
Ila kitu funny ni yule mkalimani wa North Korea. Yule jamaa ana discipline sijawahi kuona.
Kwa nini?
Yaani ile kama tunasema nidhamu ya uoga. Yule labda ungeangalia zile, ukiangalia ndo utaona yani ananyenyekea, yani ile nyenyekea yani sio ya kawaida.
Kwa nini? Alikuwaje? Yeah.
Yani wale jamaa wana discipline, na hiyo sio hapo kuanzia wameenda Kim Jong Un ameenda nanili kule Urusi, yani yule mkalimani yule, yani ana yani nidhamu yao sio kama hii ya kwetu.
Wana nidhamu.
Kweli wana nidhamu lakini sio ya kunyenyekea.
Yeah.
Wale wana ile nidhamu ya uoga, ile tunasemaga ule msemo wa nidhamu ya uoga. Watu wakiangalia hizo video watamuona yule jamaa anavyonyenyekea yani.
Sasa you're talking about Kim, lazima sifa yake tunazijua.
Yani nchi yao, mimi nadhani North Korea ndo taifa la kwanza lenye ile tunasema, aliongelea ndugu yangu hapa akamwambia uzalendo.
Uzalendo. Sasa
North Korea ndo taifa
hii hapa kuna video na SnS utaiona pia, tuiangalie hapa, ambayo huyu jamaa ni mwandishi, so aliposti hapa video, nitakuonyesha na wana SnS wataiona. Utaelewa sasa uzalendo unaozungumzia.
wale wazalendo.
I've been filming so much that my camera overheated, so I gotta go on my telephone now. But look at how crazy awesome this parade, this demonstration is. All in honor of the Russian delegation put together for Vladimir Putin to welcome them, welcome our delegation to Pyongyang, to the Democratic People's Republic of Korea. It's absolutely breathtaking. I don't think any other country in the world welcomes foreign dignitaries like this.
So huyu anaelezea upendo walio uzalendo walioonyesha.
Yaani hatari.
Amesema kabisa sidhani kama kuna nchi nyingine inaweza ikampokea kiongozi kwa mbwembwe hivi na kwa upendo huu. Sasa akaja kuweka hii hapa video nyingine. Anaitwa Donald Coulter.
Check out these buildings in the background. Our guide just told us that these are buildings that are provided free to the people of Pyongyang, right? These are buildings that are super, super modern. They look like they would be the envy of even Americans, right? And so, да, я договорю, да.
Бесплатно, все
All of these buildings, they're super modern, and it looks like
10 тысяч квартир.
10 тысяч, да? В этом районе?
Именно в этом районе.
Ага.
А на следующем районе еще 10 тысяч.
So,
У нас за 3 года 30 тысяч квартир.
а когда они были построены? Вот эти да.
Вот это в прошлом году.
А, окей, да, они очень современные, да. So these buildings, they were built last year, and in this neighborhood alone, there's over 10,000 of these apartment buildings provided free to the people of Korea, right? I mean, look at these buildings. I mean, they should be building apartment buildings like this in New York, right? Another thing I want to mention is that with all this propaganda about not being able to film or anything, or having them check your camera or whatever, we've been given free reign to film whatever we want here since the very beginning. Literally no restrictions. We haven't been told anything that we can't film. It's absolutely in contradiction to the propaganda we hear about this place.
Ameongea kuhusiana na tuliwahi kuweka historia hizi makazi 10,000 ambao watu watakaa bure.
Tuliwahi kuweka hiyo ya ilikuwa 10,000. Yeah. Na kitu
Na zimejengwa mwaka jana tu.
Nani anafanya hivyo? Yeah, ni mpya kabisa.
ni project imekuwa ina muda, ila zimefunguliwa mwaka jana.
Mwaka jana, yeah.
Na zimeanza kufunguliwa mwaka jana, lakini na mwaka huu alienda
Mwaka huu alizitembelea.
Kwa maelezo ya huyu bwana, they've been built last year.
Yeah.
Zimejengwa mwaka jana.
Mwaka jana faster.
Yes.
yani nyumba 10,000, maana mpaka sasa hivi bado nyingine hazijaisha bro. Zinaendelea, nyumba ni nyingi sana hizo kuweza kuzimaliza ndani ya mwaka mmoja.
10,000 zimeisha, wameshaanza kuishi manake.
Na bado wanamalizia nyingine. Sasa point yangu ni nini? Point yangu nitaka kuna kitu nikiongelea lakini hicho kime pop up. Nitaka niongelee zile barabara guys, nadhani mlikuwa mnaziona.
Yeah. Ni nchi iko vizuri.
Zile barabara zile highway, yani unaangalia yani picha ambayo unakuwa nayo kwenye ya North Korea
Yeah. Yani ngoja tuseme hivi, vile ambavyo mzungu anajifikiria Afrika kwa anachoonyeshwa ndicho ambacho pia sisi tumeonyeshwa kuhusiana na Korea Kaskazini, tukijua kwamba yani hawana maendeleo, watu kama hivyo kufilm inakatazwa, usiwe na kamera, sijui nini, unajua hivyo vyote tunavisikia, Lakini huyu anasema kwamba ni propaganda tu, kumbe huru watu unaweza ukafanya chochote.
tulikuwa tunafikiria Labda yes,
Na kuna picha moja amepiga, alafu amempiga picha dada yake Kim, akasema look, I've seen the babes, akaandika hiyo, akasema look, angalia unachokisema, kwa sababu yule dada yake inavyosemekana ni katili.
Kim. Kushinda hata Kim.
Sasa nilikuwa nataka kuongelea kitu kimoja, nilikuwa naiangalia ile moto. Unajua tunatofautiana. Kuna mwingine anaweza akaangalia picha hivi, akaangalia tu hapa kuna mtu fulani labda yupo pale Broskai yupo kwenye picha. Lakini mwingine ataangalia mazingira, mbona kuna mti nyuma ya ile picha? Ule mti mbona umekauka? Kwa nini umekauka? Sasa ukiangalia ile presidential motorcade, umeona, achana na ile tulioangaliaga ile ya makazi 10,000 yalivyofunguliwa, ile report ulionyesha pia nini yalivyokuwa, lakini angalia ile presidential motorcade, zile barabara wanazopita. Ile barabara sio ya nchi ambayo haijaendelea, yani ni highway, yani highway ile kubwa kabisa. Yani hata yani ya magari zaidi ya 12.
Wako vizuri.
Yani kifupi tu mimi naweza nikasema picha tulionayo asio wale wako hawa jamaa wako vizuri sana, wako vizuri, na kama hivyo wanavyosema nyumba 10,000 zote zinakuwa za bure.
Yeah. Clean.
Apartment.
Anasema kama ningekuwa naishi magharibi ningekuwa na wivu sana sasa hivi kwa sababu ya hiyo huduma ambayo ameitoa. Yaani kama kuna nchi inaweza ikawapa makazi watu 10,000 bure, kwa sababu ni makazi 10,000 kwa familia.
Na amesema modern.
Na hii hapo haikuwa hata imeripotiwa sijui duniani sana.
Yes.
Yani ni ilikuwa mpaka uchimbe.
Ni mpaka mtu aende hivi wa nje achukue watulete huku.
Yani iliripotiwa kwa udogo wakati Kim ameenda miezi kama mingapi imepita hii miwili sijui moja.
Hizo nyumba Stories zilikuwa chache.
Ya wakati ameenda kuzindua mradi. Yani stories zilikuwa za kutafuta.
Nikupe promo mimi ya bure. Alafu ni adui yangu.
Yani zilikuwa stories za haikupewa ukubwa ule. Kwa hiyo mimi binafsi yangu naona yani wana tofauti, wana actually wana uzalendo sana. Na ukiangalia wenyewe, ukiangalia Iran, yani kuna mataifa yale yanayoongelea ni wana uzalendo. Ukiangalia Iran wana uzalendo, utaangalia kwenye misiba yao. Ukiangalia ukianzia kwa Ruhollah Khomeini, ndo mmoja ya misiba duniani aliozikwa ule wa kwanza kabisa mwenye mapinduzi. Moja ya misiba iliyovunja rekodi alizikwa na ukiangalia rekodi humo alizikwa na zaidi ya watu milioni 10. Maiti yake ilidondoka. Yani kwa bahati mbaya wakati kwenye helikopta ilidondoka, watu wakaenda wanaigombania maiti.
Yeah.
Ipo hiyo kwenye history. Wanaigombania maiti ile sanda wanakata. Yani imagine huyo jamaa alikuwa anapendwa kiasi gani.
Mahaba.
Watu milioni 10 wamemzika. Ni nandini population ambayo, kwa hiyo ni watu wenye uzalendo mkubwa sana hao wenzetu. Mataifa haya wanafuatia China na nini, yani hao hata
Huyu kiduku waga wanalia wananchi wakiwa wanamuona, yani kama amepita karibu hivi, yani people are crying.
na niliangalia paka watoto wale wadogo wamepangwa hivi, wanaanza yani watoto wanaanza kushangilia, yani muda ule wako wadogo hawajui wanashangilia nini, lakini wapo pale tayari, ni uzalendo wale jamaa wanakuwa wanautengeneza.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hilo wamefanikiwa. Sio wenyewe wa Tanzania tupambaneni, tuwe na uzalendo, tupande taifa letu.
Very interesting. Sasa tumeangalia huyu jamaa Bwana Donald Coulter ametupa at least jicho lake kwa kile tulichokuwa nakifahamu. Kingine kilichozua mjadala pia ni ile story tuliyoifanya ambapo mawaziri wa Urusi walitolewa kidogo kwa sababu Kim Jong Un alikuwa hajafika. Apparently rais inabidi aingie kwanza, halafu wengine ndio mfuate.
Itifaki.
Ya itifaki ifuatiliwe.
Ndugu yangu.
Naona Warusi wao ni fresh tu, lakini wakawanyosha kwamba nao inabidi tulie kwanza alafu mwingie. Hiyo ni kitu cha kawaida actually, lakini inaweza, it's weird lakini
Unajua shida ile ni kitu kimoja. Itifaki zinafahamika, lazima zifuatwe. Na kama umesikiza hilo video, jamaa akamwambia kama huo ndo utaratibu, kwa nini mlituruhusu sisi tuingie? Ila nadhani shida ni yule aliyekuja kuwaondoa hakutumia kauli nzuri, ndio ikaleta mtafaruku wote. Nadhani angewafuata kwa kutumia kauli nzuri, kusingekuwa kuna mtafaruku wote, kwa sababu issue za protocol wote wanajua, kina Lavrov na waziri wote wanafahamu kwamba kila sehemu na itifaki yake. So kwanza waliwaruhusu waingie, alafu wao ndo wakaja kuwaondoa. Ile inaonyesha aliyowaingiza na aliyowatoa ni watu wawili tofauti, na aliyekuja kuwatoa alikuwa mkali, hakutumia lugha ya kistaarabu. And of course unapodili na mawaziri wa nchi kubwa kama Urusi, huwezi ukaongea nao kwa lugha kama ile. Nadhani hicho ndo kilichokuwa mzozo wa tatizo lote. Ila tukirudi nyuma kuhusu swala la kupewa gari Kim, hii ni gari yake ya pili. Sikumbuki Putin kumpa kiongozi mwingine yoyote gari, ni Kim. Kwa sababu gani? Putin mwenyewe kipindi cha nyuma alikuwa anatumia Mercedes Benz kama ile ambayo katika baadhi ya vitu imeonyesha Kim Jong Un na Kapanda, ila zile gari ni za magharibi na zile gari ni za kisasa. Watengenezaji wanaweza wakakutrack. Cha kwanza. Cha pili, maintenance yake ina maana tena unabidi upate service na spare na vitu kama hivyo kutoka kwa muhusika. Inawezekana kukawa kuna njia mbadala za kuzipata zile, lakini kama una option ya kupata gari ambayo ina uwezo kama ile kutoka kwa rafiki yako, it's much better kuliko kutumia gari za nchi ambayo sio rafiki. So nadhani alimpa ile ya kwanza, na huenda Kim aliipenda sana ile ya kwanza, ndio maana akaamua Putin akamwambia. Kwa hiyo nadhani ile zawadi ilikuwa ni ya kimkakati. Putin mwenyewe miaka ya nyuma alikuwa anatumia Mercedes Benz ya Kijerumani, ila yeye mwenyewe ameswitch kwenye kutumia gari kama hiyo. Kwa the same car ambayo yeye anaitumia ndo kwa masuala ya security.
Kwa swala la security. Kwa hiyo alipelekaje? Alikuwa na ndege nyingine ya cargo.
Of course. Sisi waga tunaoneshwa hata kama unakumbuka Obama alipokuja hapa
Yeah.
ilionekana kulikuwa kuna ndege mbili, kuna Air Force One alafu kuna ndege nyingine, na kabla ya pale kwa siku kadhaa kuna ndege zingine zilikuja pamoja na FBI na NSA na Secret Service ambao walisambaa Dar es Salaam.
Yeah.
Tuliona yale ma GP au ma GMC yale meusi yale masababa na vitu kama hivi yalisambaa kote. Kwa hiyo Kuna protocol za kiusalama ambazo huwa zinatangulia.
Pengine hata ilitangulia gari.
Yes, ilitangulia pale tulioneshwa tu katika ceremony ya kukabidhiana, kwa sababu pia hata kabla haujamkabidhi lazima Secret Service wa North Korea waikague.
Yeah.
Kwa hiyo walikabidhiwa kwanza, wakapita, wakaikagua, wakaridhika, then tulichoonyeshwa sisi ni ceremony.
Yeah. Pamoja na kwamba sisi ni marafiki tunakwenda kusaini mkataba, lakini hatuaminiani 100%.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Inawezekana mimi na wewe ni washikaji, lakini sisi tuna watu wetu. Mmoja kati ya wale anaweza akawa ni double agent akatumika.
Yeah.
So lazima kuna protocol za kiusalama ambazo lazima zifollow.
Lazima zingatiwe.
And haimaanishi tuaminiani, lakini wote wanaelewa. Putin akifanyiwa vile ataelewa, na Kim Jong Un akifanyiwa vile
Yeah. Ataelewa.
ataelewa. Na kama ile ulivyosema, kwenye ile video nilisema kwamba kuna chemistry nzuri ya one on one. Unajua kuna chemistry au kuna mahusiano ya kitaifa, nchi fulani na nchi fulani ni marafiki, lakini inawezekana viongozi wale sio marafiki. Kama vile, kama umenotice, Biden na Netanyahu sio washikaji kivile. Kama umenotice hapa kati
They're too serious.
kuna kitu fulani utakuta Netanyahu anamshutumu Biden au Biden anasema baadhi ya maneno.
Yeah.
So utaona kwamba one on one hawana mahusiano mazuri, lakini kama taifa na taifa wana mahusiano mazuri. Na Putin alishai kuongea kwenye interview yake na Tucker Carlson akasema, mimi nilikuwa na uhusiano mzuri personally na George Bush, kwamba mimi na Bush tulikuwa washikaji, lakini ilipokuja nchi kama nchi kulikuwa kuna mambo ambayo sio mazuri. So one on one mahusiano kati ya Putin na Kim Jong Un, wale ni washikaji.
Washikaji sana.
Yani unaweza kanza ile video ambao nani aingie kwenye gari wa kwanza, nani aingie. Baada ya Putin kuingia, ile jamaa iko happy, kafurahi, kazunguka hivi. Nakumbuka hapa ilionyeshwa video Putin akimuendesha, alafu kuna video ya pili Kim Jong Un sasa anamuendesha Putin.
Yeah.
Yes, kwa hiyo utaona kwamba wakikaa mule ndani they are happy.
Walikuwa na vibe.
Yes, na kuna baadhi baada ya kutoa video watu wakaongea wakasema, oh, hawaaminiani ndio maana wana security mule ndani. Wale ni watarjumani, wakalimani.
Mkalimani wale.
Lakini haizuii wewe kuwa mkalimani, lakini pia kuwa mwanausalama.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu kuna a lot of other scenarios ambazo zinaweza watu wanafikiria kwamba tu either Putin amdhuru Kim au Kim amdhuru Putin. No, inawezekana gari ikapinduka, ikapata pancha or anything can happen. So lazima kuwe kuna mtu wa immediate response pale. So kuna vitu vingi sana vya kiusalama ambavyo vilikuwa vina
Japokuwa yale magari yametengenezwa hata likipata pancha linaweza likatembea umbali.
yes.
Lakini sio hiyo, sio point. Point yangu nataka niongelee kuhusu security. Unajua mimi kama mchambuzi naposikia Putin anaenda sehemu huwa nafikiria kitu, huwa kuna kitu nawaza kuhusu assassination. Unajua ukijaribu kuangalia Putin ilikuwa aende South Africa, na South Africa walikuwa tayari kumhost. Unasikia yule Narendra Modi sijui waliongea waziri wao wa mambo ya nje, lakini walikuwa wako tayari kumhost Putin, lakini baadaye Putin akawa kakataa. Ila mimi nikaelewa kwamba pia hata kama angeenda South Africa sio very security, yani secure kwake, yani kiusalama isingekuwa nzuri zaidi kutokana na aina ya nchi ambayo South Africa iko. Yani, lakini ukiongelea North Korea ni moja ya nchi ambazo zina security kubwa sio ya kawaida. Imagine kujua nini kinachoendelea chenyewe, yani kenyewe. Vyombo vilivyokuwa vinaripoti sijui kwamba Putin anaenda, kuna maandalizi makubwa. Tulitegemea satellite photos, yani picha za satellite. Ni nchi ambayo ina security kubwa sana, yani naweza nikasema moja ya nchi duniani yani zina security. Yani huyo mtu ataingilia wapi? Huyo assassin ataingilia wapi? Kwa hiyo ni moja nahisi nchi ambayo hata yeye Putin alikuwa anaenda na, yani wana usalama wa kupata shida kubwa sana. Putin kwa sasa hivi atakapoenda popote, la kwanza itakuwa ni ulinzi, kwa sababu ukishamuondoa Putin watakuwa wamesolve matatizo. Kwanza vita vya Ukraine automatically vinaweza vikaisha, muona, kwa sababu sidhani kama Urusi wanaweza wakawa na contingency, lakini yani itabadilisha mambo mengi sana kidunia. Kwa hiyo Putin naweza nikasema ndo number one target yao. Kwa hiyo popote anapoenda hili wanalo, wana usalama, wanajua. Ndio maana kuna nchi kama vile akienda North, alienda China, ile ni nchi ambayo unajua kabisa hazina shida sana kisecurity. Hata China pamoja na kuwa ina population kubwa duniani, lakini Kwenye kitu walichojitahidi, yani wameweza, ni moja ya nchi ambayo inafanya monitoring, yani wanaifahamu, yani wana control vizuri sana ya kinachoendelea ndani ya nchi yao. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo, lakini ametoka hapo ndo kuna zawadi pia hatujaiongelea North Korea, Kim Jong Un alimpa mbwa Putin. Yani mbwa wale wawili kwenye hii trip ambao ni wale mbwa ni special dogs, wanasema ni breed, yani maalum, species maalum, wana Pungsan dogs, yani wale ni wazuri sana, wawili wazuri sana weupe, yani
Hii sasa hivi. Okay.
Hunting dog.
aina yao walionayo ni hunting dogs, yani walivyo rangi yao, manyoya yao, yani wanasemekana wanapatikana Korea tu kule, North Korea. Hiyo alimpa, na kwa nini? Kwa sababu inasemekana Putin anapenda sana wanyama.
Okay.
Kwa hiyo wale walikaa wakaangalia, kwa sababu wewe una nini cha kumpa Putin kitaka. Unajua sometimes zawadi sio lazima mtu umpe kitu kikubwa.
Yeah.
Hapana, zawadi unaweza kumpa mtu tu kitu hata kama ni kidogo, lakini kinabeba yani ujumbe na kina maana kubwa kwake. Kwa hiyo ndio hivyo tunaweza tukaona hivyo, lakini reaction, kumalizia tu ni reaction hii, unaweza ukaona pia kama nilivyosema mwanzo, baada ya kwenda Vietnam, Wamarekani wamelaumu sana, lakini Vietnam wenyewe wamesema Vietnam wenyewe yani tunasema kwamba Putin ameenda Vietnam kwa sababu ana mashirikiano makubwa tangu enzi za Kisovieti. Kumbuka waliwasupport kuishinda Marekani vile vita vya Vietnam. Na hii ndio Vietnam ambayo ilipigana na Marekani. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini wa Vietnam wenyewe wanaamini kwenye ile tunasema bamboo diplomacy, kwamba sisi tutakaa na nyinyi, tutakaa na hawa, ila mambo yetu yaende. Ndio wanavyoamini hivyo. Kwa hiyo na pia Russia ndio exporter mkubwa au ndio muuzaji mkubwa wa silaha kwa Vietnam. Yaani silaha za Vietnam, Vietnam wananunua silaha zao nyingi kutoka kwa Mrusi. Kwa hiyo ni wa muhimu sana kwao, lakini kama nilivyosema hiyo bamboo diplomacy kwamba wanaamini kwenye ule mwanzi, kwamba mwanzi, mti wa mwanzi unaweza ukaenda huku, ukaenda huku, lakini kote, yani ukaenda huku na huku, lakini usivunjike.
Kwa hiyo Vietnam iko fresh na Marekani.
Kwa hiyo Vietnam wako sasa hivi wako vizuri na Marekani, yani walisharekebisha, pamoja na kwamba Marekani alishindwa, walisharekebisha na wanataka wamtumie, au wanaamini kwamba kumtumia Vietnam kwenye unajua Marekani anaamini kwamba mimi naweza nikamshinda huyu kwa kumwezesha nguvu huyu, kama walivyofanyaga wakoloni Afrika, kwamba unataka kuipiga kumwapiga Wahehe wape support wa Bena.
Yeah.
Kuna ile kwa Wachaga kule Mangimeri na Mangi Kibosho, kama sio kwa Wachaga, ni sijui tu Wachaga Mangimeri na Mangisina, ila wale wawili, yani kwamba unampa nguvu mmoja ili uweze kumbuyu, anajua siri za huyu, ndio hicho anachoamini kwamba
Divide and rule, eh? Ndio inataka hivyo.
tumpe nguvu Vietnam, wao ndo wanaamini hivyo ili kuweza kuitako China. Lakini Vietnam kwa hicho alichokifanya, ndo wamereact sana, wameongea sana. Ubalozi ule wa Vietnam nchini umeongea ukasema, ubalozi wa Marekani nchini Vietnam umeongea wakalani sana, lakini unaangalia reaction ya raia wa Vietnam walivyokuwa wanahojiwa na wanahabari na nini, wamefurahia sana ziara ya Putin, wamefurahia. Unajua walikuwa wanashangilia, wanafunzi wa vyuo wanahojiwa. Kusema kweli, hivyo ni ziara ambayo kwa yeye Putin naona ameweza, kama nilivyosema, ilisimamisha dunia.
Yeah.
Yaani habari, ukiangalia habari za Gaza sijui kwa muda kwanza zilifunikwa kwanza, watu walikuwa hawajui nini kinachoendelea. Yaani hivyo. Kwa hiyo ametoka hapo karudi sasa hivi Urusi. Tunaona jana kama sijakosea, juzi walikuwa wana maadhimisho ya kuadhimisha siku yao ya kuhudhuria yale makaburi ya mwanajeshi asiyojulikana, yaani wale wanajeshi waliouawa kwenye vita vya dunia. Kwa hiyo unaweza ukaona wanaendelea vizuri nadhani na mambo yao. Kwa hiyo tuzidi kuangalia kuona vitu vinaendaje.
Yeah, life goes on. Yeah. Ismail, ulikuwa na la kumalizia anasema.
Kidogo tukuhusia Vietnam. Vietnam yuko very strategic eneo lake, na ni sehemu ambayo nchi superpower zote zinampigania. So na mwaka jana, ukitaka kujua ina umuhimu kiasi gani, mwaka jana Biden alienda Vietnam.
Alienda ndio.
Mwanzo wa mwaka huu Xi Jinping wa China ameenda, na sasa hivi Putin kaenda.
Ameenda kabisa kabisa. Kaenda.
Yuko very yani yuko katika position ambayo iko very strategic, ndio maana kila mtu anamng'ang'ania. And baada ya Putin kuondoka, Marekani washasema, wameshatangaza wanatuma ujumbe maalum kwenda Vietnam. Kwa hiyo Vietnam iko very strategic. Sitotaka kuidive deeper huko, ila kwa nini wameipigia sana kelele hii, especially ziara ya Putin, especially North Korea? Kwa sababu imewaumbua kwa kiasi kikubwa sana. Unakumbuka gumzo katika kuapishwa kwa Putin, unakumbuka ule mjengo alivyokuwa anapita ile hekalu ya kila mtu aliongelea, yani alishangaa, yani ikawa talk of the town.
Yeah.
Imekuwa exactly the same, imewa expose Ulaya na mainstream media. Huwezi kukuta CNN wala BBC wala Sky wala Deutsche Welle wala nini wakionyesha picha nzuri za North Korea. Watu wengi kabla ya ziara hii, taswira waliokuwa nayo ya Vietnam ni sehemu ambayo ni ya ovyo ovyo sana, lakini kilichoonekana ni kitu tofauti. Umeona yale, unajua ukihesabu ile video ina dakika ngapi, na kwa kukisia tu mwendo ambao ile gari ilikuwa inatembea ni eneo kubwa sana, lakini unaona majengo yalivyo mengi na ya kisasa. Umeona? Na baadhi ya maeneo ambayo yalifanyika zile ceremonies ambao kuna watoto na nini, umeona jinsi zilivyo, barabara zao, miundombinu yao.
Yeah.
Kwa hiyo tunachoambiwa wengi ambao wanategemea peke yake mainstream media na tulichokuja kukiona ni vitu viwili tofauti, na hichi ndio kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa, na ndo taswira ya Fuse ni kuonesha the other side ya kitu ambacho, the other side of the coin ambacho hakioneshwi na mainstream media. Na bila watu kama hawa, yule uliyemuonesha yule bwana, tusingiona kuijua the others ya North Korea.
Picha hiyo. Absolutely.
Especially nyumba 10,000 bro ni nyingi sana, alafu zinatolewa bure, lakini sisi tunavyoambiwa kwamba kule jamaa hali mbaya, choka mbaya, yani wanaishi wamekondeana, hali yao ni so at the end of the day ndo moja ya sababu ambayo watu walikuwa na nchi za magharibi zimemind sana ni kwa sababu ni fursa ya watu wa kawaida kuona the other side of North Korea.
Na hiyo military alliance hiyo huo muungano wa kijeshi huo umesurprise. Kama nilivyosema, tangu vita vya pili vya dunia tulikuwa tuna NATO tu, lakini NATO ilikuwa haijapata mpinzani mwingine kwamba mimi nikushambulie wewe lakini nimeshambulia wote. Tulikuwa nchi hamna nyingine zilikuwa za kucounter hicho kitu. Kama kipindi kile tuliona ma triple ma allied forces, umeona triple entity. Kipindi hicho ilikuwa kukiwa kuna huyu basi kuna huyu waku. Sasa hivi inaonyesha kama tunaanza hii military alliance, kuna Mrusi na North Korea, huwezi jua vipi kama Muiran naye ataingia kwenye huo mkondo. Umeona, kwa sababu itakuwa ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana. Vipi kwamba baadaye Mchina ataingia, lakini kwa sasa hivi Mchina hawezi akaingia kwenye military alliance kwa sababu ina hasara kubwa zaidi kwake kuliko ni faida akiingia kwenye military alliance. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo imekaaje.
Sawa, so tumeongea kwa upana wake trip ya Putin kule North Korea na kisha kwenda Vietnam. Asante sana kwa kuwa nasi kwenye GPS wiki hii. Tukutane tena next time hapa hapa tukiangalia mengi, kwa sababu sasa hivi vitu vinatokea vingi sana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mpaka tunafika wiki nyingine tena kutakuwa kuna mengine mengi makubwa yametokea. DJ Sma pamoja na Ali, hadi wakati mwingine, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.